Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mtazamaji wa Geita TV, hapa nipo katika kata ya Mganza iliyopo wilayani Chato mkoani Geita. Kubwa zaidi tunaangazia uzinduzi wa mashindano ya KALEMAN CUP ambayo yanazinduliwa hapa katika kata hii ya Mganza na mwandaaji wa mashindano haya ambaye ni mbunge wa jimbo la Chato Mheshimiwa Dr. Medard Matogolo Kalemani. Lengo ni kuimarisha vijana kiafya, lakini vijana kupata ajira kupitia michezo, ambapo masimu wao walifungua mashindano hayo na kwa kipindi cha kwanza dakika ya 32 Mganza Combine ilipata goli la kwanza, na dakika ya 36 kipindi cha kwanza Buseresere FC ilisawazisha, na kipindi cha pili walitoka sare ya bila kufungana. Hali hiyo iliwalazimu kwenda kupiga penalti, ambapo Mganza FC ikawa mshindi kwa goli 5-4 dhidi ya wapinzani wao Buseresere FC. Naye katibu wa chama cha mpira wilayani hapa Wilbrod Machugu akaeleza faida za kuwa na mashindano hayo.
Wilfred Machugu ni katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Chato.
Bila kusahau zawadi ambazo zinazidi kutolewa hapa ni jezi ni pea moja, mpira mmoja na pesa taslimu shilingi 100,000 kwa mshindi wa kwanza, na mshindi wa pili atapata jezi pea moja pamoja na pesa taslimu shilingi 50,000.
Katika mashindano haya ambayo yanaendelea ambayo yamezinduliwa leo na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chato, mafanikio ambayo wachezaji wetu wanayapata ni pamoja na kuonekana katika timu zingine ambazo ziko madaraja tofauti na ambayo yanapatikana katika wilaya yetu. Mfano ligi daraja la kwanza, kuna baadhi ya vijana ambao tumewapata wako ligi daraja la kwanza kama timu za
Ni wakurusha kuelekea timu ya Mganza. Na anafanyika sabu hapa, toka jezi namba 16 anaingia jezi namba 16 huyu.
Pamba ya Mwanza, tuna vijana wetu wako pale wawili, lakini tuna vijana wengine ambao tumewapata ambao ni wa umri chini ya miaka 17 wako Stand United ambao inacheza ligi kuu.
Hatujapata line up ya hawa watu ambao wako reserve. Anatoka Paulo
Kwa hiyo mashindano haya kwetu, faida ambayo tunaipata ni kwa vijana wetu kuweza kuonekana katika timu zingine na kuweza kuchukuliwa na kwenda kuonesha vipaji vyao katika mashindano mengine.
na mpira umekwisha, mpira umekwisha, mpira umekwisha.
Katika hatua nyingine, diwani wa kata ya Buseresere ambaye ni mchezaji wa Buseresere FC Bwana Godfrey Miti akaeleza ubovu wa viwanja ndani ya wilaya hii.
Wanajenga vibanda bila idhini ya mwenyekiti wa kijiji hiki cha Katemwa.
Kwenye upande wa michezo ameanzisha ligi hii ambayo sisi tunaipongeza kwa sababu michezo inatukutanisha, michezo inajenga afya, michezo inatusaidia kukutana na watu mbalimbali.
Refa anasema weka mpira huo hapo. Haya, mabadiliko, mabadiliko upande wa Mganza Combine.
Tunaendelea kufanya michezo. Ameanzisha michezo hii kwa ajili ya kata zote kwenye halmashauri ya wilaya ya Chato ambazo ziko kata 23.
Wakati sasa wanafanya mabadiliko timu ya Combine Mganza, tupate matangazo.
Sisi tumepata bahati ya kufanyia mashindano haya sisi kama Buseresere pamoja na Mganza.
Ni zawadi kwa timu isiyocheza leo tarehe 20 mwezi wa 4 2019 kwenye uzinduzi wa KALEMAN CUP.
Pia tunachukua fursa hii kuishukuru serikali kwa namna inavyoendelea kusapoti michezo, lakini katika michezo hii pia tunaziona ziko changamoto nyingi ambazo tunahitaji serikali iweze kutusaidia.
Mshindi wa kwanza atapata jezi pea moja, mpira moja na fedha taslimu shilingi 100,000 za Kitanzania.
Kwa mfano kama viwanja unavyoona, kiwanja hiki tunachochezea siku hii ya leo kina mashimo, kina mabonde. Kwa hiyo mtu kama ana uwezo wake, kama ana kipaji chake kinashindwa kuonekana kwa sababu ya miundombinu.
Na mshindi wa pili atapata jezi pea moja na fedha taslimu shilingi 50,000.
Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu michezo watu wameielewa vema, sisi kama serikali au wadau wa michezo wakajitokeza katika kuboresha viwanja ili tuwe na viwanja bora, tuwe na vifaa vya michezo.
Zawadi hizi zitatolewa hapa hapa na Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani, mbunge wa wilaya Chato na waziri wa nishati na madini.
Ninaamini serikali ikiwekeza katika michezo inaweza ikapata faida. Kwa hiyo na michezo pia ni ajira.
Ni
Kwa hiyo serikali ikiangalia pia na upande wa michezo, ninaamini Watanzania wana vipaji na wako tayari kuvionyesha, isipokuwa ni kuboresha miundombinu ili waweze kuonyesha vipaji vyao.
faulo kuelekea timu ya Buseresere. Wakati tunasoma matangazo haya na zawadi hizi,
Kwa upande wake, mwandaaji wa mashindano hayo ya KALEMAN CUP ambaye ni mbunge wa jimbo la Chato Dr. Medard Kalemani akaeleza zawadi zitakazotolewa kwa washindi watakaopatikana.
pigwa moja semi-cycle sita, ni Kiingereza tu hicho, semi-cycle.
Pamoja na kutekeleza miradi ya ustawi wa jamii pamoja na kuendeleza michezo. Na mimi wakati naomba kura, wakati wa kuomba kura ridhaa wananchi wa jimbo, niliahidi kwamba nitaendeleza michezo.
Mwalimu Kashasha unaipata? Asante. Anacheza tena, anaosha ile dhali. Lasi anacheza kichwa huyu.
Sasa kwa nini tunaendeleza michezo?
Na
Michezo ni kati ya mambo muhimu sana, sio tu katika kuvutia shughuli za jamii, lakini hata kujenga afya za vijana wetu.
ni mpira wa kurusha kuelekea tena timu ya Mganza. Ilicheza moja katika hatua ya kuwania mpira juu, ikamkuta Lasi pamoja na afande mmoja.
Kwa hiyo dhamira ya kwanza ni kuimarisha afya za vijana wetu, lakini dhamira ya pili ni kuhakikisha vijana hawajihushishi na mambo mengine ambayo hayana manufaa kwao kwa kushiriki katika michezo. Sasa nimezindua rasmi KALEMAN CUP ambayo imeanza tarehe 18 mwezi huu na utahitimisha tarehe 18 mwezi Mei.
Mpira unarushwa kutokea upande ule wa Russia,
Kwa hiyo utakuwa ni michezo ya mwezi mzima. Timu zaidi ya 115 zitashiriki, lakini baadaye tutakuja kuwa na mshindi wa mwisho kwa maana fainali.
wanakwenda kurusha Mganza Combine. Ninajua watu mnashangaa kwa nini natumia neno Russia.
Kwa nini sasa tunafanya haya mashindano? Mashindano haya tumeyaanzisha kama njia pekee ya kuimarisha ushirikiano katika jimbo kwa vijana wetu.
Hiki ni Kiswahili fasaha, ni upande wa mashariki, lakini natumia Kiswahili fasaha upande wa Russia. Wakati huo Mganza Combine wanakwenda kurusha, kama nilivyokujuza hapo mwanzoni kwamba kule Kaitaba dakika 90 zilimalizika.
Na michezo tunafanya kwa vijana wavulana, lakini pia kwa vijana wasichana ili kujenga afya zao, lakini pia kuleta ushindani baada ya kufanya kujumuishwa kutoka kwenye kila kijiji, kwenye kila kata, kila tarafa na baadaye katika wilaya nzima.
Kagera Sugar wamekula wamemlambizana baada ya mmoja
Tumeanza kujenga uwanja wa mpira Chato Stadium na tumefikia hatua nzuri.
kule. Haya ni matokeo ya kule Kagera. Sasa watani wa jadi hapa Mganza nao wanaambiana ya kwao.
Tumeshapanda majani, tumeshaweka magoli, tumeshatayarisha pitch. Ni matumaini yetu tunaanza kujenga ukuta hivi karibuni.
Lasta anagonga mpira huu,
Ukuta ukishakamilika, tutaanza kuita timu kubwa kubwa, iwe Simba, iwe Yanga, iwe nje ya nchi, ili kuja kucheza kwenye uwanja wetu wa Chato Stadium ambao ni matumaini yetu utakamilika kuja kufikia mwezi Februari au mwezi Januari mwakani.
refa anasema faulo hiyo, wekwe mpira upigwe kuelekea Buseresere. Mganza FC Combine, Buseresere FC wanaweka mpira ule. Refa
Itakayoshinda fainali ya KALEMAN CUP itapata shilingi milioni 1 taslimu itakayoshinda, lakini itapata jezi moja ya mpira, jezi nzuri standard, Itapata mpira timu ya kwanza, hiyo itajishindia na ng'ombe dume wa kwenda kusherekea. Timu ya pili itakayoshinda itapata taslimu shilingi 700,000, itapata jezi, itapata mpira pamoja na mbuzi wawili madume. Timu ya tatu itapata taslimu shilingi 500,000, itapata jezi, itapata mpira na dume la mbuzi moja.
Nikiripoti kutoka kata ya Mganza wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Pasco Msa, Geita TV.